Ni tarehe ya 14, mtazamaji wetu, kupitia magazeti mbalimbali wanakuambia Valentine Day, siku ya wapendanao, tarehe 14 mwezi wa pili 2020. Naanza na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limesheheni habari mbalimbali, wanakuambia mshike mshike, hatima ya Membe Kinana Makamba, na kuna habari picha hapa ikionyesha jinsi kamati kuu wakiendelea na shughuli yao, idadi ya siku zilizotolewa na kamati kuu ya CCM kwa kamati ndogo ya udhibiti na maadili ili kukamilisha taarifa yao ni siku 7. Haya, hii tano ni idadi ya saa zilizotumika kumhoji Bernard Membe alipojitokeza mbele ya kamati ya udhibiti na maadili jijini Dodoma. Serikali yapata mkopo wa shilingi trilioni 3.3 ujenzi wa reli ya kisasa. Pata nakala yako basi ya gazeti la Mwananchi uweze kujua, lakini vile vile kuna habari kuhusiana na kifo cha aliyekuwa waziri zamani Idi Simba mwaka 1935 mpaka mwaka 2020. Mkapa awalilia Idi Simba kisa Kaisi. Haya, Rugemalira na nini anasema aomba apewe orodha wanufaika escrow. Habari zaidi utaipata ukurasa wa 6. Mawaidha ya Ijumaa, wanaoswali swala sahihi watapimwa kwa tabia njema. Ukurasa wa 9 basi unaweza kujionea jinsi mambo yalivyo. Ruvu Shooting Tanzania Prisons wagawa wadau wa soka, na kuna habari picha hapa Pascal Siakam wa Toronto Raptors akifunga kikapu dhidi ya Brooklyn Nets wakati ya mechi yao ya ligi kuu ya kikapu ya Marekani NBA. Hili ni gazeti la Mwananchi. Fika hapa katika kijiji chetu cha Bamaga iweze kujionea na kupata nakala yako. Sasa ni Nipashe wanakuambia mwanga wa jamii. Rugemalira aibua mengine kotini, adai kumwandikia gavana BOT awataje waliopokea fedha za escrow. Endelea ukurasa wa pili uweze kujua yaliyomo. Kuna habari picha hapa, mabaki ya bidhaa baada ya vibanda zaidi ya 60 vya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga wa eneo la Makoroboi jijini Mwanza kuteketea kwa moto juzi usiku. Madaktari kumwona JPM kuhusu ukosefu wa ajira. Watoto watano wafariki wakitoka shuleni. Tanzania yapewa mkopo wa trilioni 3.3 ujenzi reli ya kisasa. Bwana, pata nakala yako ya Nipashe uweze kujua. Kwenye michezo huku gari limewaka. Pascal Wawa hapa namuona, huyo ni beki wa Simba, lakini vile vile wako wa Brazil beki Tyron Santos na kiungo Gerson Fraga. Haya, ndivyo hivyo. Kagere sababu kutofunga ni hii. Ismail agawa kazi Nchimbi Molinga ni kutokana na kubaini ubora wake wa upishi na kumlisha mwenzake huku. Haya, mengi utapata katika nakala yako ya gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Habari Leo lina nini? Ngoja nikutazamie katika Habari Leo. Ujenzi SGR wapata trilioni 3.3. Habari picha hapa inamuonesha waziri wa fedha Dr. Philip Mpango na mkurugenzi mtendaji wa benki ya Standard Chartered Tanzania Sanjay Rughani wakibadilishana hati za makubaliano baada ya kusaini mkopo wa shilingi trilioni 3.3 zinazotolewa na benki hiyo kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Kesi ya Lugola wenzake 18 ya iva. Majaliwa wazindua mpango kabambe jiji Dodoma. Idi Simba kuzikwa leo, kisa Kaisi afariki. Rugemalira aomba orodha BOT waliopokea mgao escrow. Haya, kwenye michezo Eymael Manara wapelekwa maadili, Simba yaingia Iringa kibabe. Haya, matumaini na mkubali Ebitoke ila kashfa hapana. Twiga Stars karata muhimu leo. Ili gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako uweze kujua yale yaliyomo. Lakini hapa kuna gazeti la Tanzanite wanakuambia serikali yapata trilioni 3.3 SGR, muuguzi feki akamatwa kwa mauaji ya mwanafunzi ni wakati alipokuwa akimtoa mimba. Habari ya kusikitisha sana hiyo. Belgiji wa Yanga aahidi ushindi kesho. Lipuli FC yazipigia hesabu pointi za Simba. Bana, hiyo ni nakala yako ya Tanzanite, itafute uweze kuona kilichomo. Gazeti la michezo, Kagere Molinga wanufaika.
Wafunika mbaya, ni Mwana Sports hiyo. Mbelgiji Yanga mumbua Zahera, Man United msimu ujao usipime, Ilunga anika siri za Sven. Huku nyuma atabaki habaki, Liverpool kutumia pesa kumtuliza Van Dijk. Haya ni mambo hayo katika habari za michezo na burudani, na kama nilivyokuambia unaweza kupitia katika kijiwe chetu cha Bamaga kuweza kupata magazeti yako mbalimbali. Tunakupenda, hii ni Bingwa anakuambia Ruge akumbukwa, sauti za busara. Eymael ashtukia mchezo mchafu, aje na mbinu mbadala, awagusa Morris na Molinga. Asante sana, huyo ni Bingwa. Na umafia Liverpool yapania kuipiku Man United kumnasa Sancho. Bwana, nikushukuru sana kwa time yako kuendelea kubaki na sisi, lakini naambiwa sijaligusa hapa gazeti la Uhuru. Makamu wa rais awashukia wasaliti ndani ya CCM. Mti wa miaka 400 waonyesha miujiza. Lakini pia kuna habari picha ikimuonesha naibu waziri wa maji Juma Aweso akiwa amemsaidia mkazi wa Shinyanga kubeba ndoo ya maji wakati wa ziara yake mkoani humo. Haya, kwenye michezo Sven Aussems namba zinaongea, Mfaume Mfaume amtaja Mwakinyo, Niyonzima atangaza ubabe wa Yanga. Mimi ni Hamisi Holela, asante sana kuwa nasi katika kijiwe chetu cha matangazo siku ya leo, na kama ilivyo ada, nikwambie tu mambo mazuri yanaendelea kutokea. Endelea kubaki nasi kupitia TBC Online.